Bwana Yesu Kristo asifiwe. Katika kitabu cha Isaiah 61, instead of shame you shall receive a double honor, and instead of confusion shall rejoice in their portion. Therefore in the land they shall possess double everlasting joy shall be theirs. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama unapenda Mungu, kama unatumikia Mungu, Mungu akikupatia heshima. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Watu watakuwa na shida what is happening, because heshima ikianza kufanya kazi, watu watashindwa what is happening. Hiyo mafuta ya heshima ya Mungu ikianza kutenda kazi, watu watakuwa naona unaenda tu, hata mkiwa 200, it's only you that shall be recognized. Hata ukienda pahali kwa familia, wale ambao hawakuwa wanakujua watakuwa nasema there is nothing that is going to happen. Kama ule wetu hajafika hapa, yeye ndiye tunaonaga ako na akili. Hata kama walikuwa na kudharau, mafuta ya Mungu ya heshima ikianza kufanya kazi, utakuwa unafungua biashara na kila mtu anasema surely wewe ndio unaleta vitu ambazo hazina watu wengine, kwa sababu mafuta ya heshima ya Mungu imeanza kufanya kazi katika maisha yako. Na hii mafuta ya Mungu, hata wale ambao walikuwa wamekudharau, wale ambao walikuwa naona kama wewe si kitu, wale walikuwa naona kama hutumii fikra mzuri, wale ambao walikuwa naona ni kama huwezi wasaidia, wataanza kukutafuta, wataanza kuuliza unatoa nguvu wapi, wataanza kusema wewe unaomba Mungu gani, wataanza kusema what is happening, because Jehovah anakuchukua from one glory to the other. Jehovah anakuchukua. Chochote unanenea kinapanuka, chochote unatenda kinapanuka katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu the power of honor of God has started to work. Hata walipomuua Yesu na wakamweka katika kaburi, kwa sababu alikuwa na ile upako, wakati alimaliza siku 3 pale, ile mafuta na ile nguvu ya Mungu ilianza kumfufua katika jina la Yesu Kristo. It means when God honors you, there is nothing that shall be dead in your life. There is nothing that shall be dead in your family. There is nothing shall be dead in whatever you touch shall receive a new lease of life. In the name of Jesus Christ. Neno linasema hivi, instead of shame, you shall receive a double honor. Hallelujah. Maretumanaga nigetha ũreherwo kĩnyũrũri, no kĩnyũrũri handũ gĩkinye nĩ kĩrathimo ũrĩgwatagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Watakuwa nasema ya kuwa wananena aibu katika maisha yako, watakuwa wanashikana mikono ili wakaweze kukutoa nguo kama vile walitoa Kristo. Na shukuru Mungu ya kuwa hata kama walitoa nguo za Kristo pale juu ya msalaba, ilikuwa inadhihirisha vizuri ya kuwa hata kama hana nguo, huyu ni mfalme. Na ninaamisha ya kwamba siku ya leo yeyote atakuwa na kumaanishia ya kuwa atakushusha chini, ya kuwa anataka usiendelee mbele. Jehova kama amemimina mafuta ya honor, you shall receive a double honor. Hallelujah. Marĩetagĩrĩra ũconoke no magakora no ũrathonga, marĩetagĩrĩra makũrute nguo magakora no wĩhumbĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Makageria famĩlĩ yaku ĩthire, makageria kĩhiko gĩaku gĩthire, makageria maũndũ maku maharagane, no Jehova Ngai nĩandĩkĩte atĩ huyu ni mtu wangu, huyu ni mtoto wa Mungu na nimemheshimisha, na amesema ya kuwa instead of shame they shall receive a double honor. Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani imagine maadui wanashikana ili wakuletea aibu, magakora wĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Yaani maragerio haragane, lakini wanakuta you are still intact. In the name of Jesus. They you try this altar. They you try this altar. But as long God have a seal in this altar, as King of Glory has put a seal in this altar, and he have declared this is my well, it shall never end. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Neno linasema hivi, and instead of confusion. Mwathani agocwo.
Amen.
Yaani unaletewa confusion. Unajua confusion?
Confusion ni yani unataka kufanya jambo positive lakini unakuta unalifanya negative. Unajaribu kwenda mbele lakini unakuta uko na confusion. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yani you don't know yourself. Hallelujah. You don't understand yourself. Wewe unatafuta Mungu lakini umerushiwa confusion. You are not yourself. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini Mungu alisema instead on confusion they shall rejoice in their portion. Hallelujah. Yani mishale ile wanatupa, ile mambo mabaya wananena, ile confusion ambao wananena, you shall rejoice in their portion. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yani mundu ararege kuhoera uru no ihoya rĩgĩkinya gwaku rĩrakorwo rĩ kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mtu anajaribu kung'oa ile kipawa iko ndani yako, lakini hata akiomba na ajaribu kufunga, instead ya kipawa kishushe ama kishuke, ni kupanda kinapanda katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. And I know God is going to do that. Watu wanajaribu kumaliza hii manabii, wanajaribu kumaliza, walisema si manabii, walisema ni eh? Manabii ni Kiswahili. Siku na ule alisema na alikuwa katika ile grupu ya manabii. Yes. Haleluya. Mwĩyũmĩrĩriei. Mĩcare ya ikio rĩ, mahoya mau, hiyo maombi yao na hizo vita zao na hizo nyayo zao zitakuwa zinaleta baraka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Zitakuwa zinafungua. Yaani wanafikiria ni kumwamaliza, lakini utakuwa unapanda level ingine. You go to another level. Hallelujah. Ile ambao hukuwa unaweza kuyatenda, they shall make it happen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yule alikuwa anaitwa Barak, wakati alienda kulaani Waisraeli, akatengenezewa madhabahu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya saba. Na wakati alijaribu kulaani the Israelites, whatever he tried to speak confusion, mpaka Mungu akamwambia wewe acha ujinga. I have already blessed them and there is nothing that you can do. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ngai ndagĩke ũguo mũtũrĩre-inĩ witũ. Eretho ambia maadui hawa hamwezi, muwezeni na wao katika jina la Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunaenda hiyo ingine. Hallelujah. Namalizia na hiyo ingine sitasoma. Acha nisome Peter. Petero wa kwanza. First Peter. Ndũgĩthome kwa ndwonire. First Peter 2 and verse 9.
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yenye aliwaita mtoke gizani, mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Yes. Hallelujah. The word says, you are a chosen generation, a royal priesthood. Alafu inasema a holy nation. Bwana Yesu Kristo asifiwe. You are a chosen generation, a royal priesthood. That means you have the seed of Jesus. Uko na mbegu ya Kristo. Na Kristo hakuna kitu ambacho kinaweza kumshinda. Yesu ni mtawala. The word says he was even there even before the creation. Alikuwako hata kabla ubwe. Alikuwako hata kabla nchi iumbwe. Alikuwako hata kama kile tunaona na kile hatuoni kiumbwe. But those he called, he predestined. Wale ambao aliwaita, aliweza kuwachagua even before the creation of the world. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kujulikana kwako, Yesu alikuwa anakujua hata kabla dunia iumbwe. Ndio? Si anasema for those he called, he did what?
Wabangĩtwo no ũkahonoka, nĩ wabangĩtwo nĩ ũgatuĩka mũnabii, nĩ wabangĩtwo utakuja Holy City, nĩ wabangĩtwo ya kuwa utakuwa Githurai, nĩ wabangĩtwo ya kuwa Mungu atakuinua.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mapepo si ya kukusumbua, mapepo si ya kusukuma wewe, kwa sababu kama shetani kabla aletwe, wewe ulikuwako. Ama unafikiri ulitoka wakati wa Adamu? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Mungu alikuwa anikuona kitambo. And that is why even during creation he said, let us create. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Akasema, let us create. They never created from nothing. They created from something. Let us create those that are like us in our own image. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
And in the name of Jesus. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Ile unaonanga na ile hauoni iliumbwa ndani ya Kristo na kwa sababu ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Iliumbwa kwa sababu ya Kristo na ndani ya Kristo. Halafu you went a step further ukamkubali Kristo.
Amen.
Kwa hivyo you received the kingship anointing. Hallelujah.
Amen.
You received the kingship anointing. Is never defeated, is never killed, is never destroyed, is never finished. As long as you remain in the one that called you, you remain in that kingship anointing. There is nothing that can kill you. There is nothing that can deteriorate you. There is nothing that can diminish you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũnina. Gũtirĩ kĩndũ gĩngĩkũraga. And that is why Jesus said that I have given you power over the scorpions, over the snakes, even when you take poison. Si ati na madharau, ati ũthiĩ ũgũre kĩrĩa dawa ya panya ukunywe. Hapana. Alisema nimewapatia mamlaka. That means I have bestowed the kingship anointing. Hallelujah. Mutafukuza mapepo, mutakanyaga nzige, mutakanyaga nyoka, hata wakati mutapewa sumu ili mmalizike, sumu haitakuwa na nguvu.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
And you carry that anointing. Na Mungu amekuheshimisha. Hallelujah. Ile heshima Mungu amekuweka ndani yake, there is nothing inaweza toka. There is nothing inaweza kukuondolea. Maybe unaona kama uheshimiwi saa hii, ni kwa sababu pengine uko katika nyika. Ni pengine uheshimiwi saa hii, it is because uko katika usiku. The word says weeping is for the night, that the joy is coming in the morning.
Amen.
Usiku ni wa kilio, lakini asubuhi inafika. Wakati uko katika nyika, heshima bado iko ndani yako. Usiku ambao uko katika usiku, heshima iko bado ndani yako. Wakati wa heshima ikianza kuchipuka, watu wataiona na watasema kweli wewe ni wa Mungu. Watu wataiona na watasema wanataka ule Mungu unayeomba. Watu watakuona na waseme wanataka huyo madhabahu unaenda, kwa sababu the anointing of honor shall be doing the work. Na wakati inafanya kazi, hakuna nguvu za giza, hakuna mapepo, hakuna wachawi, hakuna maombi yoyote inaweza kukushusha. Watajaribu kitu chochote, lakini you still remaining. Utakuwa unasimama, utakuwa unasonga. Watajaribu wakuvute nyuma, kama vile ilisimamisha Yesu, ama vile ilitetea Yesu hata wakati alisemekana sio mfalme, mafuta ilimtetea, na hata katika msalaba ikasemekana huu ni mfalme, wakati walikuwa wanataka kusema kama mwizi, lakini mafuta ikamtetea. Hata wewe wakati huu kama uko na hiyo mafuta, Yesu anakutetea, Roho Mtakatifu anakutetea. Hata kama wachawi watainuka, hata kama waganga watainuka, hata kama wataleta confusion, neno limesema you shall rejoice in their honor. Chochote wanafunga, Yesu atakuwa anafungua milango. Watajaribu kufunga, lakini watakuta imefunguka. Watajaribu kuchimba Shimo, lakini Yesu anafunika. Watajaribu kuweka mitego, lakini watanaswa kabla ufike. They shall try to kill you, but you shall remain alive. Watatuma magonjwa, lakini magonjwa haitakuona. Watajaribu njia zote, lakini you shall remain. Utajaba, utaendelea, bado utasimama, bado utaendelea, bado utasimama, bado utaendelea, utaendelea na kazi ya Mungu, bado utasimama, bado utaendelea, kwa sababu mafuta inakutetea. Haleluya! Naomba hiyo mafuta ikutetee. The anointing of honor. Naomba ikawatetee siku ya leo. Hallelujah. Because they you try, lakini hawatakuona. There is a time that you waited Jesus na wakamgoja wamrusha katika cliff, na makiona nĩ Kristo biũ nĩ ũyũ, na makiona nĩ ũyũ wetu wa mũthamaki, na makiuga, wakasema, "It is our time to kill him." Bwana Yesu Kristo asifiwe. Walikuwa wamemsukuma, yani wanafikiria Yesu hajui vile wanafanya. Wamemsukuma, wamemsogeza, wamemsukuma, wamemsogeza, wakafika on the cliff na wakasema, "It is over, we are finishing him today." Tunamumaliza siku ya leo. Hiyo jina anajiita tunaimaliza siku ya leo. Hiyo mambo ako naye tunaimaliza siku ya leo. Lakini nashukuru Mungu, Yesu aligeuka tu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aligeuka, hawakumuona na akapita katikati yao.
Amen.
Haleluya. Waliachwa on the cliff.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Tunatangaza siku ya leo, thũ yothe ĩgwethaga, arogi arĩa magwethaga na ndũrĩka iria cigwethaga, reke itigwo hau kĩrĩma-inĩ harĩa cireciria nĩ cigũgũikia, pahali wanafikiria watakurusha, tunatangaza wachwe pale katika jina la Yesu Kristo, because God, you cause confusion in their quarters thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen. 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 Amen.
Tũtitũraga nĩ kwagĩrĩra.
Nĩguo.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Na huendagi mbele kwa sababu yu mwema, ni kwa sababu kunao nguvu inayokutetea. Haleluya.
Amen.
Kuna nguvu ina
Atutetea.
Tiga nĩ Ngai tũngĩathirire tene.
Nĩguo.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Isipokuwa ni Mungu, hii kanisa haingekuwa.
Nĩguo.
Na sometimes I wonder, unakuta mtu wakati unabii umetolewa, badala ajue ako katika danger zone, anaangalia tu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ama mnafikiria Shiko wĩra ũngĩ atangĩruta tondũ mwana ahĩndũka gũkũ nja? Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Ni uchungu wa kazi ya Mungu.
Nĩguo.
Ujue hizo ni nguvu zingine na hazitaki kufichuliwa. Sijui kama mnawaombeanga.
Tunawaombea.
Haleluya. Wengine wanaomba wasionwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama unaomba usionwe, wewe ndio utaombea Mungu amfiche.
Imagine.
Wewe ni kuua. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Lakini najua Mungu mwenye kupatiana vipawa, mwenye kufungua watu ili wakamtumikie.
Amen. Amen. Amen.
There is nothing ambayo itawafunga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Ama mnafikirianga tu ati ni hapa? Huh? One thing you know, when the battle rises, it rises from the source. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo, if they want to assassinate, they don't assassinate the juniors. They assassinate the leaders.
Very true.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Kuwa mstari wa mbele wa kutafutwa na adui. Hallelujah.
Amen.
That's when you know that you are in the, yani uko katika vita. Anatafuta intercessor, anatafuta wachungaji, anatafuta manabii, anatafuta wale ambao wanasimama. Unajua kuna watu ambao Mungu amewaficha tu.
Nĩguo.
Makoragwo mahithĩtwo mena iheo no mationekaga. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Wanakuaga na vipawa na zingine ni kali, Lakini hawaonekana.
Haonekanangi.
Hapa kuna manabii wakubwa sana, lakini Mungu amewaficha tu. Wakati wa Yeremia, Yeremia alisema ni mimi tu. Alistuka kusikia Mungu ako na wengine wengi. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Mungu ako na watu wengine wengi sana. Ona ahunjia makĩrĩ aingĩ mũno.
Nĩguo.
Tukisipohubiri, Mungu anainua wengi.
Wengine.
Kazi ya Mungu haisimamagi.
Amen.
Haleluya. Na vile kazi ya Mungu haisimamagi, nawe kwa sababu uko katika hiyo kazi ya Mungu hautasimama, utaendelea mbele.
Amina. Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Let's arise on our feet.